2 days, 2 days umepeleka wapi milioni 6? Unazungumzia kitu gani? Kwa matumizi gani? 2 days. Hebu niambie pesa umepeleka wapi? Umepeleka wapi? Hebu niambie. Nataka uniambie pesa umepeleka. 2 days. Matumizi gani? Matumizi gani? Niambie pesa umepeleka wapi? Bas.
Boss, nitasema ukweli boss. Nitasema ukweli.
Huu ndio yule rafiki yangu niliyokuambia kuwa atakuja kutoka kijijini. Tutakuwa naye hapa kama mmoja wa familia.
Yangu.
Ndio.
Mimi napenda kukushukuru kuweza kunisaidia.
Ah, usijali, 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 usijali. Kaa, kaa ndugu yangu. Jisikie uko nyumbani. Ndio, jisikie uko nyumbani. Karibu sana. Wewe jisikie uko huru ndugu yangu.
Asante.
Karibu sana.
Karibu shemeji.
Asante.
Karibu, jisikie uko nyumbani.
Oui. Amka, amka. Ui, amka. Baba. Ama kweli nyani wa Kizaramo akipelekwa Marekani ndio yanatokea mambo kama haya. Yaani unalala saizi? Badala ufanyifanye usafi. Oh no. Sijajitambulisha. Akiondoka bosi hapa ndani, mimi ndio bosi.
Mhm.
Of course.
Mm.
Yes. Mimi ndiye ambaye nitakupangia kazi wewe. Kazi ya kufanya. Nataka nikupe kazi. Yes. Utamwagilia kuanzia kule mpaka huu. Oh, nilitaka kusahau. Ukija ukimtamani mke wa bosi, ukimtamani mke wa bosi, tutakunywa supu tena ya uduvi. Yes. Na mke wa bosi akija kukutamani, adhabu yako utafagia kutoka juu mpaka chini. Yes. Sasa amka nikupangie kazi. Bosi wako alishafika. Na mimi ndiye nitakupangia wewe mshahara. Yaani nitaamua ulipo shilingi. Nikikuangalia utalipwa 2000 kwa siku. Kama wakanga chips. Kazi nyingine kule ndani kwangu katandike kitanda. Mfungo kupiga jela unakuwa mke wa nyampara. Yes.
Kwa hiyo umesema wewe bosi akiondoka, wewe ndio unabaki unatawala.
Mimi ndo boss.
Wewe sina kuna getini lakini.
What? Unanivunjia heshima?
Basi na basi.
Kazi yako ya kwanza utafagia kutoka kule mpaka huku.
Sawa.
Kikoti.
Numbers.
Shemeji,
Ndio shemeji.
sisi tunatoka. Kama nilivyosema hapo awali, sihitaji kuona manyanyaso juu ya Bwana Chatandu. Huyu ni rafiki yangu mkubwa na wa muda mrefu sana. Nimesoma naye tangu shule ya msingi. Sasa sihitaji manyanyaso yoyote juu yake kwa sababu ametoka kijijini. Kumbuka hata wewe Kikoti umetoka kijijini hivyo hivyo kama alipotoka Bwana Chatandu. Kwa hiyo sitohitaji tena kupata malalamiko juu ya Bwana Chatandu. Nadhani tumeelewana.
Kama alivyoongea mume wangu, nadhani umeelewa. Chatandu ni kama bosi wako. Jua kwamba rafiki wa bosi wako naye bosi wako. Kwa sihitaji dharau zozote wala sihitaji manyanyaso yoyote kwa Bwana Chatandu, kwa sababu huyu ni shemeji yangu, tena rafiki kipenzi wa mume wangu. Maneno aliongea mume wangu nadhani umeelewa. Jamani, nadhani tutaonana baadaye.
Unasikiliza maneno ya bosi? Usisikilize maneno ya bosi ukajua mimi nimezaliwa kijijini. Mimi nimezaliwa town, mtoto wa Kariakoo. Yes, mimi ndio bosi wako. Bosi akitoka utaosha vyombo mpaka basi. Nitakupangia kazi.
Sawa.
Vaa kisamba kisamba tu, unataka kuleta utawala. Kwenda fui.
Unaogopa nini? Mimi sihitaji uwe na uoga. Cha kwanza mimi kwanza nataka nikubadilishe. Hali uliokuwa nayo wewe unaipenda? Uko tayari kuishi maisha haya? Kumbuka wewe umetoka kijijini, umeacha familia yako, umeacha wazazi wako, umeaga umekuja kutafuta. Kwa kazi hii unaifanya, unafikiri unaweza kusaidia familia yako? Nikubalie mimi nitakubadilisha. Utaishi maisha mazuri kama tunaishi sisi.
Sijui hata mimi niamue nini sasa.
Uamue nini? Hakuna cha kuamua. Unajua uamue nini? Kitu hiki kimoja. Hata kama unakusaidia, kumbuka na mimi nataka nikusaidia. Na nina uwezo wa kukusaidia. Nahitaji nikubadilishe. Kumface kwa namna yoyote ile.
Kubali ombi, kubali maombi, kubali. Kubali maombi, kubali. I say, madam. I say, kweli jua limewaka usiku na mwangaza umeonekana. Yaani madam unamtaka mtu kama huyu, yaani.
Madam nini?
Sikiliza nikwambie, ulichokiona ibaki siri yako. Nini? Ukisubutu kufanya chochote au kuongea chochote mbele ya mume wangu, yaani ukimweleza mume wangu juu ya ile swala lililotokea, jua kabisa kazi huna.
Bosi, mi siwezi kusema, mi siwezi kusema. Mi nitamwambia tu bosi, mke wako alikuwa anamtongoza. Kwani na hivyo nitakuwa nimekosea?
We. Yaani nakwambia ukisubutu kuongea hivyo, ukisubutu kuongea hivyo, jua kabisa kazi huna. Jua kabisa mume wangu ananisikiliza mimi kuliko unavyojua. Nadhani umenielewa.
Siwezi kusema.
Piga kimya.
Yes. Madam, na mimi ujaribu kunitongoza. Nijione nina nyota, nijione nina bahati. Sijai.
Unasemaje?
Samahani.
Unasemaje?
Samahani.
Kuanzia sasa kazi. Unanitania mimi?
Hapana madam.
Ili nikurudishe kwenye kazi, hii iwe siri yako.
Nakuahidi, I swear, sitosema hata mara moja. Tasema mpaka unipe mzigo.
Unajua nakupenda sana. Haijalishi tumekaa muda gani pasipo kupata mtoto, ila bado nakupenda. Kwa hiyo nilikuwa naomba usinisaliti.
Kwanza natakiwa utambue nakupenda pia, lakini pia si wazi wala kufikiria kuja kukusaliti wewe, kwani wanaume wote sijui nawaonaje. Ninapotembea nakuona wewe tu.
Wow,
Nakupenda sana mume wangu.
asante sana mke wangu. Unajua mimi nawe ni mwili mmoja,
Nilishakupa ruksa, hata simu yangu ikiita wewe pokea.
Aise, nashukuru sana kwa sababu ni fursa ambayo wanaitafuta wanawake wengi sana, lakini hawapati hiyo fursa. Yaani simu yako kuwa yangu, simu yangu kuwa yako. Ah.
Naona mmetulia, wapenda nao.
Wow. Ah, rafiki yangu umependeza.
Amna, kawaida,
Kumbe naona unatupia hivyo eh?
kawaida tu.
Mume wangu, ni mimi niliamua kwenda kumchukulia nguo shemeji. Shemeji, umependeza sana.
Asante,
Umependeza sana rafiki yangu.
asante.
Mke wangu,
Mm.
nashukuru kwa kumzingatia rafiki yangu, nafurahi sana. Na hapa mmenishawishi sana. Basi ngoja na mimi nikajiandae ili tutoke out.
Wow.
Karibu. Una shida gani?
Kikoti, ina maana umenisahau? Mimi ni Chatandu bwana.
Aisee, kweli. Swimming pool haina mawimbi. Umedasi ila bado. Yaani bado hujanishawishi bado. Mi bado hujaona pigo zangu. Yaani mimi nikipiga naweka vitu yani safi. Sivai udamu damu hivyo. Bado.
Tuliza mtori gateman, nyama ziko chini. Unajua nini? Wewe ni sawa na mbuzi.
Mimi.
Asubuhi unafunguliwa bandani, kisha jioni unarudishwa bandani. Taratibu utanielewa. Eh,
Ama kweli kuku akikata kamba anajiona mwenyeji. Naona sasa hivi baada ya kuwa kifaranga umekuwa bundi. Sasa bado nitaendelea kuwa bosi. Ipo siku nikuoneshe nipige pigo fulani hivi nitoke uone kweli kweli. Kwanza mimi mademu wote wananitaka mpaka mke wa bosi. Asije kuwa anakuja. Hivyo hivyo. Yes, japo umedamshi ila unisikii. Unisikii. Pinda yani mi. Bado. Bado.
Kikoti,
Yes, babe.
sisi tunatoka hapa.
Sawa.
Hakikisha mazingira yanakuwa sawa,
Sawa.
maana dada yako amelala ndani.
Sawa basi. Bosi, kwani na yule anatoka?
Ya, tunatoka naye.
Ah, kumbe na yeye anatoka.
Chatandu, tuondoke.
Basa
Twende shemeji.
najua una tofauti na kufuli. Funga ukaze mlango vizuri. Bye.
Yaani kwa mara ya kwanza kwenda kuiona baa basi anajikuta huyo. Mimi nisiende baa kubwa. Nisiende baa nyingi sana, yaani mpaka ubandani wananijua.
Wewe sembusa unapelekwa nani baa hizo za uchwala. Najua unapelekwa Mlimani City, hamna pengine. Hizo baa nishazizoea. Yaani kwenda baa siku moja basi unajikuta. Vitu sasa baa kubwa. Una lolote. Mimi sitishwagi na mwewe.
Mimi nimekuita hapa. Dhumuni la kukuita, wewe ni rafiki mkubwa sana wa mke wangu. Siri zake zako na zako zake. Sasa hivi mke wangu shemeji amebadilika sana, na sijajua nini shida. Labda kutakuwa una kitu unakifahamu, ningependa ungeniambia.
Kusema ukweli shemeji, hakuna kitu chochote ninachokifahamu kuhusu mke wako. Mimi ninachokijua tu kuwa rafiki yangu Cute anakupenda sana. Hakuna kitu chochote ninachokifahamu kilicho kinyume na makubaliano. Kwa hiyo sijajua kwa nini umeniuliza hivi, kuna shida gani?
Shemeji, jana tulikuwa tumetoka out. Tulivyokuwa out, kuna muda mimi nikanyanyuka mara moja, nikawa nimeenda toilet. Kipindi narudi, kuna mambo pale sikuyaelewa yaliyokuwa yanaendelea. Kwa hiyo ndio maana nikakuita ili nijue labda kama wewe, kwa sababu wewe ni rafiki yake mkubwa, hizo utakuwa unajua chochote kile juu ya rafiki yako, ili uniambie.
Hapana shemeji, mi kama nilivyokuambia mwanzo, hakuna kitu chochote ninachokijua kuhusu mke wako.
Sawa. Basi sawa shemeji, ningependa kama utapata kitu chochote juu ya mke wangu, ningependa ungeja kuniambia.
Sawa shemu, wewe pia ukihitaji ushauri utaniambia.
Pesa ulionipa mume wangu ni kidogo sana. Milioni 3 haiwezi kunitosha. Naomba uniongeze hata milioni 3 nyingine. At least hata ikiwa milioni 6 kidogo itakuwa afadhali. Afadhali mume wangu.
Mke wangu, mbona matumizi yamekuwa makubwa sana ya pesa?
No, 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 mume wangu. Usitaki kusema hivyo. Mimi najua unatafuta pesa kwa sababu yangu mume wangu. Mwanamke anahitaji matunzo mume wangu, na usiweze kujaji chochote kwa sababu mimi ndo mkeo. Kwa hiyo ukiniongeza hiyo milioni 3 nitafurahi sana na mambo yangu yataenda sawa.
Okay, basi sawa.
Nitaongeza 300,000.
Wow. Ah, asante mume wangu.
Okay, sawa.
Hapo sasa unaweza kwenda.
Yes.
Nikwambie tu ukweli. Yeah, nimekuita hapa yangu nikwambie kitu hiki. Yaani shemeji yako simtamani, simtaki hata kumsikia. Nimevurugwa na yule rafiki yake, yani ananichanganya. Hey, hatari.
Kiuti rafiki yangu, wewe ndio wakufanya mambo haya? Wewe unataka kutembea na shemeji yako kweli? Wakati unajua fika kabisa mume wako anavyokupenda. Wewe ndio wakufanya mambo ya hovyo kama haya jamani. Umeshindwa kwenda kufanyia huko nje na kuja kufanyia nyumbani kwako. Eh? Mimi naona wewe unataka kuruka kwenye transform. Kabisa. Hujui unachokifanya. Sikusapoti kabisa rafiki yangu kwenye hilo swala. Hapana. Unakosea.
Sikiliza nikwambie. Mume wangu hatakuja kugundua chochote, labda wewe ndio uvujishe hii siri. Na mimi nimeamua kukushirikisha wewe kwa sababu lako langu, langu lako. Lakini hili la kwangu sitaki ulivujishe. Nampenda rafiki yake kuliko. Utanilazimishaje? Mapenzi kwake yamekata, sina hisia naye kabisa, yani sijisikii, simtaki namaanisha. Kama nilivyokuambia, kile kiasi cha pesa na hiyo pesa itapatikana, wala usijali, yani itapatikana bila shida.
Kweli.
Utatatua matatizo ya kwenu na hadi yako.
Eh?
Afu isitoshe, nataka nikupeleke shopping, yani nikutoe bling bling, unajua hivyo.
Oh.
Nimeisha hiyo.
Sawa.
Hai.
Kwa hiyo rafiki yangu, imefikia wakati shemeji anakudharau. Na ni jambo gani la ajabu alikufanyia?
Unajua rafiki yangu, mke wangu aliniomba kiasi cha pesa, nikampatia milioni 3, lakini ikaonekana ile pesa milioni 3 haitoshi, ikabidi nimuongezee milioni 3 nyingine. Lakini baada ya kumpatia ile pesa, sijaona matumizi ya ile pesa amefanyia kitu gani, na sijaelewa nini amefanyia ile milioni 6.
Na hujamuuliza kwamba amefanya matumizi gani?
Kweli sijamuuliza kuwa ametumia matumizi gani ile milioni 6.
Utawezaje kumwamini mkeo na kumpa kiasi kikubwa cha pesa na naye, hali ya kuwa ukitaka kutoa pesa lazima ukae wewe na mkeo mwenyewe kuyapanga. Sasa utawezaje kumwamini? Kirahisi rahisi tu.
Rafiki yangu uko sahihi, lakini mke wangu mimi nampenda na namwamini. Kwa kumpa hiyo milioni 6 ni kitu cha kawaida, lakini sasa sijaona matumizi ambayo ameyafanyia.
Unampenda mkeo, kwa hiyo unataka kuniambia wewe pesa mbele, mapenzi nyuma. Kwa hiyo unaendekeza sana pesa kuliko mapenzi. Sasa kwambia kitu rafiki yangu, mke mkeo, kaa naye muulize hiyo pesa kafanyia matumizi gani, anakuwa pesa ni kubwa.
Muite akueleze.
Sawa, mimi nimekuelewa rafiki yangu.
Ah, haina shida.
Nitalifanyia kazi.
Sawa, utasalimia shemeji.
Basi poa. Shemeji Rasha,
Ndio Shem.
dada yako nimempatia kiasi kikubwa sana cha pesa. Je, utakuwa unajua katumia matumizi gani kwenye hicho kiasi cha pesa?
Kiukweli Shem, kuhusu swala la pesa ndo kwanza nalisikia saizi, ila nachojua alitoka. Baada ya kutoka akarudi akiwa na nguo ambazo alikuwa amenunulia shemeji rafiki yako.
Oh.
Mm.
Ukijua chochote kile usisite kuniambia.
Sawa Shem, nimekuelewa.
Sawa. Asante, usiku mwema.
Rafiki yangu,
Ndio.
yani nikupongeze, yani nikupongeze kwa kupata mwanamke mwema, mwanamke mwenye upendo, kwa sababu kwanza nimefika hapa naona maisha yenu mnayoishi, mnaishi kwa furaha, kwa upendo, yani ni kama namuona Adamu, namuona na Eva fulani hivi. Yani kwa kweli mimi naombea baraka tele na maisha mema, na muendelee kupendana kama mnavyopendana sasa.
Nashukuru sana rafiki yangu. Naamini hata wewe utampata mwanamke atakayekupenda sana na utampenda sana, na naamini Mungu atatenda kwa hilo.
Ah, basi sawa, na nashukuru. Wapi sasa unalalala nini wakati usafi wenyewe hujamaliza kufanya, hujamwagilizia maji eh? Umepalilia lakini uchafu hujatoa. Au unataka nikunyime mshahara mwezi huu?
Yaani wewe kama nani? Yaani unazungumza kama nani?
Get money. Ulishaambiwa rafiki wa bosi wako ni bosi wako.
Mm.
Ehe. Hivi uliona mapigo ya jana eh? Uliona mapigo yangu ya jana?
Nimeziona lakini bado hujanishawishi bado. Mm-hmm.
Bado?
Ba
Sasa acha nikwambie. Mimi nikwambie kitu. Ni kweli mimi nimezaliwa kijijini. Ila sijakulia kijijini. Nisema tu vile town maisha yalinipiga, nikaamua nirudi nyumbani. Yaani ile ni dakika ya kwanza 45 za mchezo. Sasa nilikuwa nasubiri sabu kipindi cha pili nioneshe manjonjo yangu kama Skudu na ndo kwanza naanza. Utafurahi gate man.
Unaonekana mwimbaji mzuri sana wa rapa au tarabu. Unaongea sana. Tantalila. Mimi nikwambie kitu kimoja. Nina siri zako nzito sana ninazo moyoni, ila ninazihifadhi. Ila ukiendelea kuimba tarabu, mimi ndio bosi wako. Wewe unaniamrisha mimi kufanya kazi? Kijana, ongea na mimi kwa heshima. Alafu zile nguo ulizovaa jana naomba uniletee. Pili, boss au mke wa boss akikupa pesa unipatie. Yes. Kingine, ukipewa nguo zingine mpya niletee mimi. Mtoto wa mjini.
Kwani tufikie huko wakati mimi na wewe ni marafiki?
Of course. Sasa huwezi ukavaa viatu vya bei kati mimi navaa viatu vya shilingi 2000. Lete kwanza hivyo viatu. Nitampa hata punda atavaa. Nenda ndani. Mimi ndo bosi wako. Unaleta leta nani?
Pesa umepeleka wapi? Wewe milioni 6 ndani ya wiki moja umemaliza, umepeleka wapi? Niambie. Sema pesa umepeleka wapi?
Hapana, mume wangu,
2 days, 2 days umepeleka wapi milioni 6? Unazishindia kitu gani? Kwa matumizi gani? 2 days. Hebu niambie pesa umepeleka wapi? Umepeleka wapi? Hebu niambie. Nataka uniambie pesa umepeleka. 2 days. Matumizi gani? Matumizi gani? Hebu niambie pesa umepeleka wapi? Wewe 2 days milioni 6. Sema, sema, sema. Sema umepeleka wapi? 2 days pesa umepeleka wapi? Nasema pesa, hebu niambie pesa umepeleka wapi? Nitajie pesa umepeleka 2 days. Sema, sema pesa umepeleka wapi? Niambie pesa umepeleka wapi? Niambie pesa. Sema umepeleka wapi pesa? 2 days. Pesa milioni 6 umepeleka wapi pesa? Niambie kwa matumizi gani? Kwa matumizi gani pesa? Matumizi gani umefanyia wapi milioni 6? Niambie pesa umepeleka wapi? Pesa umepeleka wapi? 2 days. Pesa umepeleka. Sema, sema pesa umepeleka wapi? Sema umepeleka wapi pesa? Umepeleka kwa matumizi gani ya pesa? Niambie pesa umepeleka wapi?
Boss, nitasema ukweli boss. Nitasema ukweli. Nasikitika sana. Nitasema ukweli boss. Boss.
Nahitaji unieleze ulichotaka kuniambia jana. Unajua nini kuhusu matumizi ya pesa nilizomwachia mke wangu? Nataka uniambie unajua nini kuhusu.
Mimi nitasema kila kitu. Nitaongea boss.
Sema nakwambia.
Boss, nitasema boss. Sijui ulikuwa wewe, ulikuwa wewe na huyu.
Sasa alikuwa yule peke yake, sijui. Nilimsikia anaongea na simu. Anaongea na simu. Anaongea na simu kutoka mtu wa Dubai. Hivi ulikuwa unaagiza vijola? Sio vijola. Alikuwa anaagiza magari basi. Aliagiza magari 6. Na wewe ulikuwa? Na wewe ulikuwa. Hivi ilikuwa lini ile? Utakuwa kuwepo. Ingia cha kike. Ila aliagiza magari basi. Agiza magari 6. Agiza magari basi.
Mke wangu. Kumbe umefanyia pesa mambo.
Kweli.
Sio kwamba nimeshindwa kukueleza mume wangu. Tatizo ulikuwa na hasira sana. Na hata hivyo pesa nyingine niliitumia kwa niaba ya kumpeleka shopping shemeji, kwa sababu hali alokuja nayo wewe mwenyewe ulikuwa unaiona. Alafu sisi tunavyoishi hivi kwenye mazingira kama haya, yani kaona naye nimfanyie.
Kwa hiyo unamchukulia nguo mpya huyo? Samahani basi, nilikuwa nauliza. Unamchukulia nguo mpya.
Rafiki yangu, niliona hapa una hasira sana. Ilikuwa ni swala la kukaa chini na kuongea na mke wako, kwa sababu nyinyi mnapendana.
Tuuze tu.
Sasa kwenye nyumba kama hii inakaa haina hata gari.
Baby,
Nisamehe sana kwa yaliyotokea.
Ashakusamehe wewe.
nimeshakusamehe.
Nisamehe sana kwa yaliyotokea.
Nimeshakusamehe.
Nakupenda.
Bosi, unaonaje siku ya leo tukale tino siku ya leo tushare sosi. Samahani bosi.
Haina shida, nitalifanyia kazi.
Asante sana.
Haina shida.
Ukifa uoze bosi. Ya bosi mashallah. Good morning. Naomba unisikilize kwa makini. Unajua kitu kama haijaiva havipungui haraka haraka. Sasa nimesikia kuna nguo zimekuja mpya. Hizo nguo jioni nataka zote uniletee mimi.
Hebu nisikilize, usijisaulishe. Ukumbuke jana nimekupa hela yangu.
Aisee, kweli wewe. Wewe kweli kifyoga. Yaani hela ulionipa jana mimi nimeenda ubandani, wewe unaniambia masuala ya nani? Yaani wewe nataka hizo nguo uniletee jioni. La sivyo usiku kuna msosi na bosi. Sasa nina uwezo huo msosi wa kugeuza kuwa tanuri la moto. Fire. Atakupiga risasi ya meno. Sema na mtu abaya. Unaendelea.
Wow. Baraka huyo.
Yeah.
Rafiki rafiki bwana.
Ndio. Salama vipi?
Safi bwana.
Uzima upo?
Uzima upo.
Naona umejichimbia huko ndugu yangu.
Ah, sasa maisha nitupiga mjini kama turudi kijijini bwana.
Ah, kweli tunaona.
Naomba shemeji.
Ya,
Karibu bwana shemeji. Karibu sana. Karibu.
asante sana ndugu yangu.
Karibu. Ah, aisee muda.
Asante.
Shemu. Karibu.
Asante.
Aisee. Ah, Taya.
Abe!
Wai, leta mkeka huko. Karibuni. Ah, huyu ni mdogo wangu. Nadhani ulimwachaga bado mdogo sana. Huyu anaitwa Taia. Nadhani utakuwa unamfahamu japo alikuwa ni mdogo sana.
Ndio, ndio.
Na huyu hapa ni mjomba wangu. Mdogo wake na yule mjomba chule cha pombe.
Ndio nakumbuka.
Ah, rafiki yangu. Ah, kwanza mimi nipende kushukuru kwa kuweza kufika, kwa sababu imekuwa ni kama bahati kuonana na wewe leo rafiki yangu, kwa sababu nikwambie rafiki yangu, kwanza tulipomaliza shule maisha ya mjini kwangu yalikuwa ni magumu sana.
Nimetaabika vya kutosha, nikaona haina haja ya kuendelea kuhangaika mjini na kati nina kwetu. Hata mwenyewe na muda si mrefu sana, kama wiki mbili tatu hivi ndo nimefika hapa nyumbani. Lakini kiukweli rafiki yangu, nikwambia upande wangu mimi, maisha yangu ni magumu sana, na kama maisha ya nyumbani jinsi unavyoyaona.
Ah, huyu hapo unayemuona hapo ni mke wangu, ndio, na tumekuja huku kwa ajili ya kununua mashamba ile ya kilimo. Yeah,
Safi,
ndio. Ila mi nakuahidi rafiki yangu, najua maisha ya kijijini yalivyokuwa magumu, nakuahidi nitakusaidia. Kwa wewe ni rafiki yangu mkubwa sana. Nakumbuka maisha ya shule jinsi tulivyokuwa tunaishi kwa upendo na furaha kubwa sana. Kwa hiyo sitoweza kukuacha rafiki yangu uteseke kijijini wakati mimi rafiki yako nipo. Naahidi nitakusaidia.
nashukuru sana.
Kama alivyosema mume wangu, moyo wa mume wangu naujua vizuri sana. Najua lazima atakusaidia, hawezi kukuacha ukiteseka. Mume wangu ana moyo mzuri. Na huyu umesema mdogo wako ni kabinti kazuri.
Mdogo wangu.
Nasoma form 1.
Ah, kaza mama, ufike mbali sawa? Haya.
Nyumbani kazi ku maneno, vikao vingi kazi kunisema mimi. Nyumbani kazi ku maneno, vikao vingi kazi kunisema mimi. Pumbavu, mbwa. Ama kweli mgeni njoo wenyeji tupone. Furaha mimi. Kaka, hii kiatu kama sio 80,000, 70,000. Mimi najua mambo ya mjini. Huyu ndo msomi. Huyu ndo msomi. Sio chatandu la kwanza mpaka chuo, lakini bado tunateseka wote kijijini, tunakata wote imekaa. Sasa hiyo elimu imekusaidia. Sasa bora ungekuwa mimi tu. Wewe Mwarabu sio? Kama mchawi kwa kijiji utakaa hivyo hivyo. Kama hivyo hivyo.
Mjomba, hujaacha tu.
Sasa nikiacha mimi za pombe nataongesha mjomba. Na ukitaka tugombane uniambie pombe. Tutagombana sasa hivi.
Tu.
Sasa nikiacha mimi za pombe nataongesha mjomba. Na ukitaka tugombane uniambie pombe. Tutagombana sasa hivi. Nyie endelee kukaa hapa na vikao vyenu vya uchawi. Mimi ninaondoka. Sawa eh? Pumbavu, mbwa, vikao vya uchawi. Hamna lolote. Basi. Regina, ayo, chakula changu pombe, mke wangu tandwe.
Mjomba.
Pumbavu, mbwa. Mimi na wajomba pumbavu kama wewe. Sasa mjomba, yaani mimi sisi tumekusomesha kile. Hizo pesa tulizokusomesha wewe ya kwanza mpaka chuo, sisi tungefanya mambo maana. Mimi mwenyewe nimekomea darasa la tatu, lakini na maarifa. Lakini kitu wewe ni box, hamna kitu.
Lakini mjomba, tambua kuwa maisha ni hatua.
Maisha ya chuo, wewe hatua unapiga hapa ni ya kutoka hapa na kwenda chuo na kuingia ndani hapo. Kwa kweli unanikwaza na kuchukia. Hebu toka.
Kwa jinsi ulivyonisaidia, unastahili kupata zawadi kubwa sana. Nataka nikupatie zawadi.
Asante sana bosi. Zawadi gani hiyo?
Haistahili kutaka kujua kwa haraka haraka, ila itakapofika muda na wasaa utapatiwa. Maana nimekuona una upeo mkubwa wa akili.
Mimi nipeleke huko supermarket. Mimi na akili nyingi. Nina akili kama ng'ombe. Ng'ombe. Ndio maana nakufurahishaga.
Yaani wewe akili zako hata hazikutoshi.
Bosi.
Endelea kubaki hapa.
Hapana bosi. Sasa bosi, vipi mpango wa kuseti masuala kuna kitu kinaitwa organization upiru. Umenikaba koo sasa inanisababishia kusacrifice akili na kukosa kumaintain baadhi ya vitu. Unaonaje ukinifanyia mpango kama ni wewe au mwanamke mzuri mzuri kama wewe nikaupunguza upilo?
Hivi ni masikio yangu au yaani mtu ninayempangia mipango kusema kwamba ana akili timamu akili na nataka nikupandishe cheo tena unakuja unaletea upuuzi, si ndio?
Amna, itakuwa jini. Samani. Bosi.
Naona unanipanda kichwani.
Hapana bosi, bosi.
Sasa sikiliza nikwambie, kupitia haya, kupitia hiki ulichokiongea, endelea kubaki getini.
Bosi. Yani
Hautakwenda kokote, utabaki kuendelea getini.
bosi, nipe hiyo kazi. Kuta wanawake mtatafuta hata ubandani. Lazima nipe kazi.
Unajua kabisa jinsi mume wako anavyokupenda. Wewe rafiki yangu. Hivi unajua kwamba mume wako tayari kashaanza kuhisi kwamba wewe kuna kitu kinaendelea na rafiki yake?
Unasemaje?
Kwa sababu mimi kuna siku alikuja akaniuliza, kuna kitu gani unafahamu kuhusu mke wangu?
Ndio.
Maya, hayo ni maisha ya mtu binafsi. Kwa nini umkataze? Acha afanye
Mimi narudia tena, siwezi kukushauri upuuzi huu. Siwezi kabisa. Na katika haya masuala mimi msinishirikishe kabisa yani. Na kama utamsikiza yule rafiki yako atakupotosha. Utakuja
Wewe sasa ndo unanipotosha.
kabisa.
Lakini ukae ukijua mimi na nina akili zangu nyingi, lakini nimekutosa. Kama umeamua hivyo fresh.
Achana naye huyo rafiki yangu. We kama unataka mtaalamu, andaa pesa, mimi nitakupeleka.
Yangu ninakushukuru sana tena sana. Kuhusu pesa wala usijali.
Usijali,
Pesa anatoa yeye mwenyewe.
wacha
Huwezi amini, juzi tu ametoka kunigaia milioni 7.
we.
Sasa basi, kama kweli yupo huyo mtaalamu na upo tayari kuniskoti kwa hili, haina shida.
Ni wewe tu rafiki yangu tena.
Pesa haina shida, wewe nielekeze tu wapi, kama vipi upo tayari kunipeleka unipeleke.
Naam shemeji, nakusikiliza. Bwana shemeji, kwanza nitakuelezea samahani sana. Potezea muda nimekuita hapa. Kuna jambo nataka nikueleze. Shemeji, mimi mke wangu amebadilika sana sasa hivi, na sielewi kwa nini amebadilika kiasi hiki.
Shemeji, mke wangu amekuwa ana matumizi makubwa sana ya pesa, tofauti na zamani. Shemeji, naona ndoa yangu inaelekea mlama.
Shemeji, kwa ninachokijua, Cutie amelelewa katika maadili mema sana, na sidhani kama anaweza akafanya kitu tofauti, lakini sikuvunji moyo. Mimi nitakaa naye chini, nitazungumza naye na atanieleza kwamba tatizo ni nini, kama aidha ni kwako ama kwake. Na kitu kingine tu nikwambie bwana shemeji, ndoa inahitaji uvumilivu sana, kwa sababu ndoa kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaweza kujitokeza. Changamoto hizo ndizo ambazo zitakuvunja wewe moyo. Ni jambo zito sana kuivumilia ndoa. Sasa usiwe na wasiwasi, nitakaa naye chini, nitazungumza naye sawa, na atanieleza tatizo ni nini. Usijali. Kyote mdogo wangu,
Beka,
nimepokea malalamiko kutoka kwa mume wako
malalamiko gani?
kwamba kuna shida katika ndoa, kuna matatizo yapo. Sasa naomba unieleze kuna tatizo gani? Kuna shida yoyote kati ya wewe na yeye?
Mimi ninachokijua kwenye ndoa yangu hakuna tatizo, isipokuwa mume wangu sasa hivi amekuwa ni mtu wa kelele sana. Tangu anipatie ile milioni 6, basi amekuwa mtu wa kelele kelele kelele, mtindo mmoja. Yaani mara amkamate Milasha aseme sijui amuulize dadako pesa kapeleka wapi. Sasa pesa nitazotumia mimi Milasha anaweza akajua. Yaani amekuwa eleweki, yaani anapiga kelele mpaka mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Sikiliza kaka, mi pesa alionipa nimeagiza magari. Sasa sijajua kama kutakuwa na tatizo hapo.
Hapo hapo kwenye swala la magari, sawa? Hapo hapo kwenye swala la magari, hivi kweli milioni 6 unaweza ukaagiza magari yote hayo kama alivyonieleza yeye?
Labda nimekosea tu kuongea. Sio magari, nimeagiza gari na hata hivyo bado nadaiwa. Sasa mi kosa langu hapo kaka liko wapi?
Kwa hapo mimi siwezi kusema kwamba unakosa, lakini tu ushauri wangu kwako mdogo wangu, kama kunakuwa na tatizo lolote, shida yote imejitokeza, ni bora ukakaa chini wewe pamoja na mme wako mkatatua hiyo changamoto. Kumbuka mdogo wangu, ndoa inahitaji uvumilivu wa hali ya juu sana. Kuna vikwazo vya kila aina ambavyo mtakutana navyo. Sasa sitarajii kupigiwa simu tena mimi nikaambiwa kwamba umefanya 1 2 3. Hapana. Unanijua mimi kaka yako vizuri sana, nitakuja kukufanya kitu kibaya sana. Nadhani umenielewa.
Sawa, nimekuelewa.
Mnipatie posho mimi nirudi nyumbani. Sawa eh? Mmenisumbua, amenipigia simu, kanisumbua kuja kuwasikiliza. Mwambie andae posho yangu niweze kurudi nyumbani. Kaa. Mwambie shemeji mnipe posho yangu mimi niondoke zangu. Maisha magumu. Utanikuta nyumbani.
Aya, walokusumbua kukuleta huku kwa upuuzi ndo atakugaia pesa. Nakwambia sitaki.
Basi tuongee. Simama basi tuongee.
Usinifuatilie.
Kwa shida nini eh? Simama basi tuongee. Eh? Mke wangu, kwani kuna tatizo gani? Shida nini mke wangu? Hebu niambie, hebu niambie shida nini?
Bwana nini lakini kwani unanifuatilia mimi?
Hai, niambie.
Unanifuatilia. Nimechoka. Yaani unanizalilisha. Inafikia hatua pesa ulionipa mimi kila mtu unamtangazia, imekuwa gumzo. Imekuwa shida ya kunihudumia mimi. Imefikia hatua mpaka walinzi wale Milasha yote wewe unamwambia kuna faida gani? Au wewe unafanya kosa mimi kunihudumia? Pesa yako mimi kutumia kuna tatizo? Mpaka unamwambia kaka, eti unamwita kaka kabisa kwamba aje kusikiliza upuuzi kama huu.
Basi mke wangu, mimi nimelijua kosa lako. Unajua jinsi gani ninavyokupenda mke wangu. Mimi sihitaji ukasirike kiasi hicho. Na kuomba turudi nyumbani mke wangu. Nisamee mimi nimefanya makosa kumwambia kaka yako.
Kwanza unatakiwa uniongeze hela.
Maana yale magari niloagiza pesa haijatosha, bado nadaiwa.
Okay, sawa mke wangu. Tuondoke tuende nyumbani. Nasafiri. Naenda kwenye semina ya Mwanza. Na nikitoka Mwanza nitaenda Arusha, na nikitoka Arusha nitapitia na Moshi.
Okay.
Kwa hiyo nakuachia wewe majukumu yote ya hii nyumba. Ilinde nyumba vizuri, ikiwemo mke wangu pamoja na shemeji yangu pamoja na bwana Kikoti hapo.
Mimi ndo mlinzi wa nyumba. Mimi si ndo nalinda nyumba yote. Nini? Samahani wewe.
Nitahakikisha wote wanakuwa salama.
Basi nitashukuru sana na itakuwa ni vyema zaidi kama sitosikia malalamiko yoyote. Vile nilipopaacha ndivyo nipakuta hivyo hivyo.
Sawa sawa.